Ninaona hakuna shida yoyote mtu kuanzisha grupu liwe la WhatsApp, kuanzisha grupu labda liwe la mtandao wowote, maana siku hizi mitandao mingi ina grupu, hadi Instagram ina grupu pia. Kuanzisha grupu lolote la kidigitali kwa ajili ya kuchati umbea sio shida. Shida ni nini? Shida ni yule ambaye unayechati naye kwenye grupu kuzungumza habari za watu, unamuamini hata kwenda kupeleka huo umbea sehemu nyingine akakutaja?
Unamwamini?
Maana kuna mwingine yani na raha ya hilo grupu wote muwe mnachangia. Yani raha ya hilo grupu wote muwe mnachangia. Kama tunamuua mtu tunakubaliana wote tunamuua. Sio tena wote tunamuua kummaliza, wengine mnamtetea umo umo.
Tunammaliza.
Mwisho wa siku sisi tulommaliza vinaweza kutugeukia. Hiyo ndio mimi ambayo sitaki. Yaani kama tunaanzisha grupu letu kwa ajili ya kuchamba watu ambao hatuwakubali, tunawachamba umo umo kwenye grupu, tukitoka tukisalimiana nao freshi na haina mbwai wala nini. Lakini sio mimi eti kwenye grupu nammaliza mtu, wewe tena unatoa maneno yale, unatoka unaenda kusababisha mimi nichambwe. Ndugu yangu nakufa sani moja na wewe.
Na huyo huyo naye alichangia, lakini kwenye huo umbea unakuta.
Na kwenye kuchangia huyo mtu tamkuta achangii kummaliza.
Una Zara, kuna wengine wanachangia.
Alafu akifika kule anakugeuka.
Nitakupa hiyo. Jana nitakupa nikakwambia nimesahau, tukasahau.
Hebu nipe kwa kodi.
Hiyo. Si nilikwambia alikuwa na wale wawili? Wale.